Wewe mzinza wewe. Wewe ukoje kwanza? Yaani tunakubaliana tukutane saa 9 hautokei. Unajua utofautiana na Zuchu wewe.
Yaani unamaanisha Diamond mimi ananikara wila. Kitonga.
Wana man.
Yaani kwanza mimi nikosea heshima.
Sijamaanisha hivyo. Yaani nachomaanisha kwamba unaanzisha ugomvi ukanitelekeza. Tumekubaliana tukutane pale mida saa 9 na kupigia simu, ushiki simu mpaka jamaa akanifuata pale. Kanianzishia ugomvi, mtu ananipiga makofi hivi. Hivi. Hivi unadhani ungekuwepo ungejisikiaje? Au ndio ungekuwa unapigwa wewe ungejisikiaje labda?
Nani huyo?
Si yule jamaa yule mweupe yule nitaka kumpaka mafuta ile siku. Tulikuwa tumemnyang'anya vitu na hii kofia mojawapo.
Yaani wewe bwana, wewe ni mgonjwa kweli. Yaani wewe ndo ambaruti.
Basi wewe utakuwa joketi.
Yaani yule mtoto mdogo tunashindwa kumkamata tukamnyanyua na ngozi hizi. Sio una nyama nyingi? Unashindwa kumnyanyua ukampiga hata kwenzi tu kidogo.
Hivi wewe una kiroho unachokiongea lakini unapenda kurahisisha eti mchumba mdogo mdogo. Wewe na yeye nani mchumba? Hebu tuachane na hayo. Mimi nimekupigia simu wewe, sawa? Tukutane tupange mashambulizi. Maana amenizalilisha sana mbele ya mtumishi.
Sasa tufanye kitu hichi. Yaani yule tukimkamata mara ya pili. Ulisema mafuta pale hiyo siku ulikuwa unamtania kumtishia tishia.
Nilikuwa namtishia lakini mafuta nilikuwa nayo.
Kwa hiyo unapakwa wewe.
Wewe mwehu nini? Mimi nipakwe tena? Tunampaka yeye.
Kwa nini unatembea naye?
Si unajua hapa kijijini kuna mabwawa. Kwa hiyo naweza nikapita kwenye bwawa moja nikaogelea nikapaka mafuta.
Yaani sasa yule tukimshika tunampaka.
Ngoja. Yaani hapo kwenye kumpaka tunakosea. Mimi nina idea. Unaonaje? Sawa. Tukimkamata yule tunafunga kwenye miti. Tunaanza kumsiliba. Unaonaje?
Yaani yule utamu hautaingia. Yule kama tumfunge kamba mguu mmoja huku na huu mwingine hapa, sinakaa vizuri. Yaani unajiachia, unajisotia upige wapi? Kwenye kifua. Ukitaka kupiga hivi, yaani hapo unapiga kofi, yaani ni wewe tu. Yaani ili mradi ameusikia utamu. Tutamweza. Akija na huyu mwenzake, huyu mwenye mandevu. Huyu mwenye mandevu adhabu yake ni moja. Mimi sinajua plani. Tutamkamata. Unaona? Yule tunamfunga kengele.
Kengele hamna. Yule tumpake ya Mwamposa.
Ya Mwamposa yanapata miujiza.
Na kwenye miujiza hiyo sasa. Angalia kuna kubeba mimba.
Ya kwangu akipika mimba tu mimba ya kwangu.
Unachokisema ni kweli?
Mama, nilichokisema ni kweli. Yaani wewe kisa hizi cha usiku simuone nyumbani. Ulikiona nguo nilijua yuko kwako. Ndio maana nilikuja mama. Alichokifanya cha usiku imekuwa pigo. Mama, nilivyokuambia mazoea na nipeshere. Yaani mtahani likipito naonekana sina akili. Washikaji. Yaani hata jamaa wa karibu wote wamenitenga mama kwa ajili ya cha usiku. Kwani mama, ulikifunza mtoto ulimwambia mapenzi ni hela au mapenzi ni hutu? Ulisahau kumwambia mapenzi ni ubinadamu?
Sasa cha usiku atakuwa yuko wapi? Hata mimi nilikuwa na shida naye. Sasa kama nyumbani hayuko na kwangu hajaja, atakuwa ameenda wapi?
Imekuwa pigo mama.
Baba, naomba usilie. Jikaze, wewe ni mtoto wa kiume. Nitajaribu kuulizia kwa wajomba zake kama yupo huko ili niweze kukupa ushirikiano.
Sawa mama, nimekuelewa. Ila mimi Na uhakika Chausiku hawezi kuwa kwa wajomba zake huko. Mama, mabadiliko ya Chausiku niliyaona tu. Moyo mpana likipewa mimi. Niliambiwa niweke vitu vingi na wala sio majonzi. Lakini sasa hivi majonzi yamekuwa mengi kuliko hata hivyo vitu vilivyokuwa vingi. Mama, Chausiku alifanya vitu vingi sana. Lakini mimi niliweka moyoni. Ulikisema ushirikiano liki nipo. Jitahidi ufanye kweli. Nilikimuhoa nilikubali kila kitu. Mjomba Similu aliniambia kitu. Unapohoa usitegemee kuna kuacha. Chausiku nilimwambia mama, nitafanya kila kitu ili yawe sawa. Lakini kila kitu cha kufanya ndio kilikosekana. Ndio maana leo iliki niona mimi nafanya hivi. Hakuna shida mama. Ulikimpata utamwambia. Chendi bado yupo. Na Chendi nampenda sana. Mama, mimi naenda. Hakuna shida.
Lakini baba, subiri tupike, nikupie angalau chakula wewe ndio umekula.
Mama, chakula chenyewe nitakula tu. Ila kinachoniuma Chausiku ndio amegeuza chakula.
Haya baba, karibu tena.
Ehe, we jamaa we. Tulia hivyo hivyo. Yaani ukifanya nyo mimi namalizia ko. Tunamalizana. Tulia hivyo hivyo ni kuseti. Hivyo wewe unafikiria huu uvaji wenu na huu kajikaji wenu wa hivi. Mnachukuliaje kwanza sisi eh? Mahandsome boy, Kitonga wana mani hapa. Wazee wa piskali. Mnatuchukuliaje? Na hizi pikipiki zenu za mkopo mnakuja kutuchukulia wake zetu. Mnatuonaje kwanza sisi? Alafu unapokuwa naongea njoo hapa kwa kidogo. Nini? Usinisogelee. Nina tofali, unakwenda kuumia. Tena kikaua jambazi. Dada, tulia. Tulia usije kwanza, ngoja. Ngoja nikuonyeshe. Tulia hivyo hivyo. Ah, unataka kuniambia nini? Unaniambia nini? Mtumishi alisema tuna six pack za ndani kwa ndani hizi hapa. Unaniambia nini?
Dogo. Mbona nguma kama jeneta na kufanya chochote? Guso nate. Chape lale. Sogea.
Gusa unate. We gusa unate wa hivyo. Majirani! Majirani, majirani! Wana kijiji mko wapi? Ninaua mimi leo. Kijana wa watu namuumia.
Hey! Nini sasa?
Kwa nini wewe? Wewe nini?
Kitonga.
Wana man.
Ugomvi wa nini?
Yaani mama, hiyo tu ndio shida yako. Unawahi kuja mapema kijana wa watu, nitaka nimpake mafuta mama. Ah, umeshaniharibia tayari.